Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Amos eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru wanalalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Kisa cha hivi punde kikiwa cha mtoto wa umri wa miaka 2 kulawitiwa na mtu asiyejulikana tena mchana peupe. Kando na kulalamikia matumizi ya dawa za kulevya na unywaji pombe kiholela, wakazi hao wanataka uchunguzi wa kisa hicho kufanyika na haki kutendeka. Mwanahabari wetu George Kieru anaarifu.
Kilio cha mtoto huyu ni ishara tosha ya hofu anayohisi anapotangamana na watu wasiofahamika.
Salimia mimi.
Februari tarehe 21, Jane aliwaacha wanawe wawili chini ya uangalizi wa rafikie, na baada ya takriban dakika 20 alisikia mvutano nje ya biashara yake. Ilikuwa mwendo wa saa 7 mchana.
Mi wakati nilitoka nikaambiwa niangalie mtoto wangu kama ameumizwa, ndio nilichukua mtoto nikaingia naye mahali nafanya job kumwangalia, nikakuta mtoto wangu ameharibiwa na bleed.
Mtoto huyu aliyepatikana kwenye kichaka hiki na mpita njia alikimbizwa hospitalini kwa matibabu ya dharura. Wawili hao wakilazwa katika hospitali kuu ya Nakuru kwa muda wa siku 5.
Mediko tu walimpeleka theater, wakashona mtoto na mtoto alitoka tu akiwa safe. Mtoto analia akienda, akijaribu kujisaidia bado tu analia kwa sababu alikuwa ameshonwa.
Ni katika shamba hili lililotelekezwa ambapo mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2 alipatikana, tukio ambalo limewaacha wakazi wa eneo hili na machungu na uoga tele.
Wakati ya kuenda duka sina mtu ya kutuma, na hapa nakutaka watu wengi nakaa hapa anakuwa uoga. Hapa kwetu hatukuwagi na security.
Ni mtoto kumtuma kwa duka inabidi muende na ama ujipeleke. Kama ni mtoto kwenda kucheza na rafiki yake bado unahofia.
Wakazi leo hii walipanga kufyeka kichaka hiki kinachodaiwa kutumiwa na wahalifu. Wanalaumu polisi kwa kuzembea katika utendakazi wao.
Tumejaribu hata kuambia wazee wa nyumba kumi watusaidie venye wataambia huyu mzee afyeke hii kichaka.
Patroli ya polisi ni ngumu. Ninasikika tu wanakuja tu sasa wamesikia kwa watu walalamika kidogo, wanakuja wana clear off the ili kusemekana wako bado wanafanya kazi.
Kulingana na afisa mkuu wa upelelezi wa jinai katika kaunti ndogo ya Nakuru Kaskazini, Josephine Wamboi, hakuna mshukiwa yeyote amekamatwa, ila uchunguzi unaendelea.
Yeah, akiona wanaume analia juu anaona wanaume wanakaa tu wanyama. Yeah, hataki mwanaume amkaribie. Haki ya mtoto wangu ionekane.
George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.